Online TV.
Naitwa Restitutus Respicious, ni mwenyekiti na mwandaaji mkuu wa tuzo hizi za NGO Impact Awards. Sasa naomba nielezee kwa kifupi nini dhumuni la kuanzishwa kwa tuzo hizi na ni kipi ambacho tumelenga kukifanya kupitia jukwaa hili. Kimsingi kabisa ni kwamba jukwaa hili limeanzishwa kwa lengo kubwa la kuweza kuthamini, kutambua, lakini pia kuenzi mchango mkubwa ambao na nini umekuwa ukitolewa na taasisi hizi, mashirika pamoja na wadau mbalimbali wa kimaendeleo ambao hawa kwa pamoja wamekuwa wakiwekeza nguvu, muda pamoja na rasilimali katika kuhakikisha kwamba wanahudumia jamii yetu ya Kitanzania. Na ninyi pia mtakuwa ni mashahidi wakubwa kwamba katika jamii zetu ziko kazi nyingi, iko miradi mingi ambayo ilifanywa na inaendelea kufanywa kupitia haya mashirika, taasisi pamoja na wadau hawa wa maendeleo. Na kutokana na hilo basi, wote tutakubaliana kwamba kutokana na kazi ambazo wanazifanya basi wanastahili kutambuliwa, kuthaminiwa, lakini pia na kupewa nafasi ambayo wanastahili katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga maendeleo endelevu pamoja na ustawi wa jamii pamoja na taifa letu kwa ujumla. Hivyo basi, kutokana na hayo, tuzo hizi za NGO Impact Awards zinakuja kuweka mfumo rasmi ambao utawezesha kutambua, kuthamini, kuenzi, lakini pia kutoa nafasi stahiki kwa taasisi hizi kama jinsi nilivyoeleza hapo awali, ili kuweza kuongeza ile hamasa kwa wadau hawa wa maendeleo. Mbali na kuongeza hamasa, kuonyesha mifano mizuri ambayo inaweza ikaigwa na taasisi nyingine, mashirika pamoja na wadau wa maendeleo katika kuhudumia jamii yetu ya Tanzania. Lakini mbali na hayo, tuzo hizi zinalenga pia kujenga ule utamaduni wa kuthamini na kutambua kazi ambazo zinafanywa na taasisi na haya mashirika. Lakini si hayo tu, tunalenga pia kukuza na kuendeleza mshikamano kati ya jamii, taasisi hizi, mashirika, sekta binafsi, serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Kwa kuyasema hayo, nipende kusema kwamba leo ni moja kati ya siku muhimu sana ambazo sisi kwa pamoja tumejumuika hapa leo ili kuweza kuzindua rasmi tuzo hizi za NGO Awards, lakini pia kuzindua mchakato mzima wa mapendekezo ambao baadaye utatupeleka kwenye zoezi zima la kupiga kura na hatimaye kuweza kuwapata wale washindi ambao watakuwa jamii imeona wanastahili kushiriki, lakini pia kupigiwa kura na hatimaye kuweza kushinda tuzo hizi.
Kwa majina naitwa Queen Kindie, ni Judging Coordinator wa NGO Impact Awards. Katika kipengele cha tathmini, ushahidi na uadilifu wa mchakato, katika tathmini ya nominations, msisitizo mkubwa utakuwa kwenye uhalali na ukweli wa taarifa. Tunasisitiza kuwa mchakato wa tathmini utaendeshwa kwa uadilifu, uwazi na weledi. Maana lengo letu kuu ni kuhakikisha kila nomination inapewa nafasi ya kuangaliwa kwa kuzingatia vigezo na si kwa kuangalia ukubwa wa jina au umaarufu wa taasisi. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi, mashirika, taasisi, miradi na wadau wote wa maendeleo kutumia nafasi hii kuwasilisha nominations zenye taarifa sahihi na ushahidi wa kutosha. Kazi nzuri ipo, impact ipo, watu na taasisi zinazobadilisha maisha ya jamii zipo. NGO Impact Awards ni nafasi ya kuzitambua na kutathmini mchango huo kwa njia rasmi. Asanteni sana.
Majina naitwa Andrew Kapulula ambaye ni katibu wa NGO Impact Awards. Kama ambavyo mwenyekiti ametangulia kueleza umuhimu wa NGO Impact Awards, na sasa tunafika kwenye hatua muhimu zaidi ya ushirikishaji wa wananchi pamoja na wadau mbalimbali. Sasa kwa maana hiyo, ninayo furaha kubwa sana siku hii ya leo ya June 11, 2016 kutangaza rasmi kwamba dirisha la nominations kwa NGO Impact Awards limefunguliwa rasmi. Hivyo basi NGOs, CBOs, taasisi za kijamii pamoja na wananchi kwa ujumla, wote wanaweza wakatoa au wakawasilisha mapendekezo yao ya miradi pamoja na mashirika mbalimbali ambayo wanaamini kwamba wanastahili katika kupokea tuzo hizi. Sasa dirisha hili litabakia kuwa wazi mpaka Julai 11 ndipo zoezi hili la nomination litakapofungwa. Baada ya nomination kufungwa, kuna hatua zitakazofuata ambazo ni pamoja na mapitio ya awali ya mapendekezo pamoja na uhakiki wa taarifa, kisha kupisha hatua nyingine za mchakato kuendelea, ikiwemo kufunguliwa kwa dirisha jingine la upigaji kura ambao pia nayo ikifika tutawajulisha. Sasa baada ya kusema hayo, mtu anaweza akajiuliza maswali, labda ninawezaje kupendekeza au ni nani anayeruhusiwa kupendekeza? So lazima la kutoa mapendekezo kwenye nominations ni kwa mtu yoyote yule, mtu yoyote yule ambaye ana shirika, ana mradi, ana taasisi ambayo anaona inafaa kuingia katika jukwaa hili kwa ajili ya kutambuliwa, kuthaminiwa pamoja na kuenziwa, anaruhusiwa kuweza kupendekeza. Sasa niweke msisitizo zaidi ya kwamba awards hizi hazijalenga majina makubwa pekee. Awards hizi zinalenga kazi halisi ambazo watu na mashirika mbalimbali yamekuwa yakifanya, ushahidi wa matokeo pamoja na athari chanya ambayo inaweza kuelezeka na kuthibitishwa katika jamii. Baada ya kusema hayo, naweza au natamani kutoa wito ya kwamba kama unamfahamu mtu yoyote, taasisi yoyote, mradi au shirika linalobadilisha maisha ya watu katika jamii, usisubiri mwingine achukue hatua hiyo kwa niaba yako, bali wewe mwenyewe siku ya leo unaweza ukachukua hatua kwa kuwasilisha mapendekezo yako. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema tu ya kwamba kazi nzuri inastahili kuheshimika, inastahili kuonekana, inastahili kuaminiwa pamoja na kutambuliwa. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.